Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Wakati dunia inaadhimisha siku ya uchangiaji damu, imeelezwa kuwa Hospitali ya Taifa Muhimbili inakabiliwa na changamoto ya uchangiaji damu, ambapo kwa siku hospitali hiyo inahitaji uniti zisizopungua 120, lakini inayopatikana kwa sasa ni kuanzia chupa 70 hadi chupa 100. Akizungumza kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Muhimbili Profesa Museru, Mkurugenzi wa Tiba Shirikishi Dr. Lucy Ogweyo amesema kuwa bado uchangiaji damu kwa hiari umekuwa changamoto, kwa uhitaji ukiwa juu kutokana na wakina mama wanaojifungua, wagonjwa wa upasuaji pamoja na wale wa ajali za barabarani.
Ndugu wadau wa uchangiaji damu kwa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa kitengo cha uchangiaji damu, mkuu wa kitengo cha kliniko patholojia cha maabara ya Hospitali ya Taifa Muhimbili, meneja wa kitengo cha maabara, wafanyakazi wote wa kitengo cha maabara, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kihistoria, Hospitali ya Taifa Muhimbili ilikuwa ikitegemea mgao wa damu kutoka kitengo cha damu salama cha taifa ambacho kwa kifupi kinaitwa NBTS. Lakini kutokana na ongezeko la uhitaji wa damu ndani ya hospitali yetu, Wizara ya Afya kwa kushauriana na uongozi wa mpango wa damu salama taifa na uongozi wa hospitali yetu ya Muhimbili ulibariki mpango wa kuiwezesha timu ya kitengo cha damu salama Muhimbili kuweza kukusanya damu jijini Dar es Salaam ili kukidhi mahitaji ya wagonjwa wote wa hospitali yetu wanaohitaji damu. Uhitaji wa damu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili ni units 100 hadi 120 kwa siku, ambapo kiwango cha ukusanyaji damu kwa siku ni units 70 hadi 100. Kwa takwimu hii, mahitaji ya damu bado ni makubwa sana, lakini kwa msaada na ushirikiano yakinifu kutoka kwa wadau kama nyie, tunaamini tutafanikiwa kuendelea kuokoa maisha ya wakina mama wajawazito, wahanga wa ajali mbalimbali, wagonjwa wa saratani za damu, wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji na wengine wengi wenye uhitaji wa damu. Hospitali ya Taifa Muhimbili inawashukuru sana kwa utayari wenu kila tunapowahitaji ya kujitoa kwenu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wagonjwa wengine. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Ambao wameshaweza kufika hapa ama
Daudi Paulo Mapunda.
Ni mkazi wa wapi na unajishughulisha na nini?
wageni wetu waalikwa, kwa sababu hili zoezi tumewaandalia nyie.
Mimi naishi Msongola ambako ipo Ilala, lakini nafanya kazi hapa hapa Muhimbili, Hospitali ya Taifa.
Pasipokuwa nyie, basi hata sisi tusingeweza kukusanyika hapa.
Naam, leo hii umepewa cheti, pengine cheti hichi kina umuhimu gani, umetokana na nini?
Kwa hiyo tunaomba kama kuna lolote ushauri
Hiki cheti kina umuhimu sana kwangu kwa sababu hiki cheti kimetokana na mimi ni mtu ambaye nachangiaga damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu, na ukizingatia grupu langu ni grupu ambayo ni adimu katika binadamu, ni group O negative ambao linahitajika sana na wagonjwa wengi sana wanakosaga ile grupu.
mnaweza mkatupa ili kuweza kuboresha zoezi letu zima la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunakaribisha kwa ajili ya mawazo yoyote yale, hata kama kutakuwa na swali, ili tuweze kuongea, na mwisho wa siku hata utakapotoka hapa, basi usitoke na kitu chochote ambacho unahisi ulikuja nacho na yani huna jibu nalo, basi ni vyema ukatoka hapo ukiwa unafahamu kile kitu ambacho ulikuwa unatamani
Kwa hiyo kimenihamasisha niendelee kuchangia damu siku zijazo. Kwa hiyo nitaendelea kuwa nachangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wengi ambao wanakosa damu na wanapoteza maisha.
Unatoa wito gani kwa jamii?
kufahamu.
Wito ambao natoa kwa jamii, nasema tujitokeze kuchangia damu, kwani hatujui kesho yetu.
Bwana Isaac, kama una lolote basi nipende kukukaribisha.
Sisi wote tunajua kabisa tumepewa damu na Mwenyezi Mungu.
Chokorode, naomba mic nyingine kama ipo tayari.
Kwa hiyo tujitolee kwa wenzetu wale ambao wana uhitaji wa damu ili tuweze kuokoa maisha ya sasa ya mama zetu wajawazito wanaopoteza maisha na vile vile watu wanaopata ajali, kwa sababu damu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana.
Donald.
Kwa jina naitwa Dr. Neema Budodi Lubuva, mimi ni mkuu wa kitengo cha damu salama kwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Leo tarehe 14 mwezi wa 6 ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya mchangia damu duniani. Siku hii ilipendekezwa ili kuonyesha appreciation au shukurani kwa wanaochangia damu, kwa sababu ni tendo la huruma na wanaitoa bure, na kama tunavyojua damu haiwezi kutengenezwa. Kwa hiyo tunawategemea sana wale ambao wanajitolea kuchangia damu, ambao wanatusaidia kuokoa maisha ya wale wote wenye uhitaji wa damu. Kwa sasa kwa ujumla wachangiaji damu tunaowaita huru ambao wanajitokeza tu bila kuwa na mgonjwa bado tunao wachache. Kwa hiyo kwa kuadhimisha siku hii pia tunahamasisha wananchi kuweza kutenga muda wao kuchangia damu ili tuweze kuokoa maisha ya wagonjwa na wale wote wenye uhitaji wa damu. Na nikizungumzia kwa upande wa damu salama Muhimbili, tunategemea zaidi damu kutoka kwa ndugu wa wagonjwa ambao unakuta mgonjwa amelazwa na anakuwa anahitaji kuchangiwa damu. Kwa hiyo wale ndugu wanajitokeza katika kituo chetu cha kuchangia damu na wanakuja kuchangia damu kwa yule mgonjwa. Lakini Shirika la Afya Duniani linapendekeza damu salama ni ile ambayo inatoka kwa wachangiaji huru. Kwa kujitolea damu unaokoa maisha ya watu wengi, watoto wachanga, mama wajawazito, watu ambao wamepata ajali, kuna wagonjwa wenye saratani za damu na saratani mbalimbali, pamoja na wale ambao wamepata majeraha ambayo yanakuwa yanavuja sana damu. Benki ya Muhimbili ya damu kwa siku tuna mahitaji ya chupa kwa wastani 100 mpaka 120. Na makusanyo yetu kwa hapa ndani na hata kwa timu yetu ambayo huwa inatoka kwenda maeneo mbalimbali kukusanya damu ni wastani wa chupa 60 mpaka 80. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa kuliko kiasi ambacho tunachangia. Kwa hiyo bado tuna uhitaji mkubwa sana ili kuweza kufikia ile 100% ya mahitaji ya damu. Kwa hiyo ningependa kushauri watu wakiona timu mbalimbali za kuchangia damu zikiwafuata maeneo yao mbalimbali wajitokeze kwa wingi ili tuweze kuwa na akiba ya kutosha kuweza kukidhi mahitaji yetu.
Na trending ya wachangiaji sasa mnaona vipi, inakuwa inapanda, inashuka? Kwa hivi karibuni mnaona uchangiaji status yake ikoje?
Okay. Nikichukulia kwa damu salama kitengo chetu cha hapa Muhimbili, tumeona katika wiki chache zilizopita kuna uchangiaji umeongezeka, lakini kama nilivyosema wengi wanakuwa ni ndugu wa wagonjwa.